Katibu, mimi naagiza hapa tu, bora tuunde kamati ya kuangalia huku karibu, tuunde kamati ya kuwa karibu na hawa wajenzi. Kama tulivyofanya airport tulifanikiwa sana, tumeunda kamati ikawa karibu na wakandarasi. Kwa hivyo na hapa naomba tutumie hiyo nafasi ya kuunda kamati tukawa karibu nao, na ZBA mwe karibu sana kwa kweli. Na FIDA certificate tunazitoa za kwamba alipo huyu.
Ndio zinatoka ZBA.
Sasa kwa nini unatoa certificate na wakati tunaona hali haiko vyema? Na mara nyingi hawa contractor na consultant wanakuwa marafiki hawa. Kwa hivyo inaweza ikatoka certificate wewe mwenyewe hujui kama ndivyo au sivyo, na kwa mnazitoa tu. Lazima muone uchungu pesa za serikali, pesa nyingi sana zimewekezwa.
Wakati mwingine mtu ana uwezo wa A lakini sisi tukafikiria ana uwezo wa B. Sisemi kuwa huyu hana uwezo, lakini nasema kwamba tunapaswa kuwaangalia kwa karibu zaidi. Lakini nimwambie tu mjenzi kwamba ameomba muda wa ziada, na mimi niombe wizara kwa yenye dhamana na ujenzi huu imruhusu muda wa ziada, lakini wenye maelezo, sio muda tu wa ziada. Ni muda wa ziada wenye maelezo kwa mujibu wa shughuli zilizobaki kufanywa. Na kwa upande wa ZBA aweke mtu wa kudumu katika eneo hili ili kuona mradi unamalizika na kwa kiwango kilichopangwa kwa mujibu wa mkataba wake. Kwa upande wa wananchi wenzangu niwaambie tu kwamba serikali inaendelea na jitihada za kuona mradi huu unakamilika kwa wakati, na ikiwa kila kitu kitakwenda vizuri kwa maelezo ya leo ni kwamba haitazidi mwezi Januari bandari hii ya Mkokotoni itaweza kukamilika kwa maana ya hii jeti pamoja na eneo lile la mwisho.
Kwa mpaka sasa hivi kama tunavyoona tumefika asilimia 75, na pia kazi kubwa ambayo ilikuwa ni changamoto ilikuwa kwa upande wa mawe tumeimaliza kwa sasa hivi kama asilimia 98. Kwa tunatarajia leo tutamaliza kabisa kukamilisha, tuanze sasa kazi ya zege. Na kazi ya zege tunaweza tukaifanya wakati wote usiku na mchana. Kwa sababu pia changamoto nyingine ambayo tulikuwa inatufanya sisi tusifike hapa tulipofikia ilikuwa ni tide za maji. Kunafika wakati mwingine maji yapo, kwa hiyo hatuwezi kufanya kazi. Lakini kama tunavyoona sasa hivi maji hayatatuzuia. Kwa hiyo tuna hiyo miezi tuliyoomba tunaomba tutamaliza ndani ya wakati.